Jambo la kwanza, masaa mawili yaliyopita nimetoka gerezani Ukonga na nimeonana na Mheshimiwa Lissu. Kama mnavyojua, Lissu alikamatwa, amefunguliwa kesi kubwa ya treason, uhaini. Hukumu ya kesi ya uhaini kwa mujibu wa sheria za nchi hii ni kunyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo mtu aliyepigwa risasi 16 mwaka 2017 Mungu akamuokoa. Serikali ya Rais Samia imempa kesi ambayo wanataka wamhukumu na wamnyonge wamuue. Hajaiba kitu cha mtu, hajaua mtu. Anachosema ni kwamba anahitaji mifumo huru na haki ya kusimamia uchaguzi ambao haumpendelei mtu yoyote, ili Watanzania muwe na haki kwa mujibu wa katiba hii ibara ya 8 kupata kiongozi anayetokana na nyie. Hilo ndio kosa lililosababisha wamempa kesi ya uhaini, treason. Sasa amesema kwanza yuko vizuri. Yes, yuko vizuri, ana afya njema. Nimeongea naye, ameniambia mapambano yaendelee. Ameniambia mapambano yaendelee, na mimi nasema mapambano yaendelee. Wangapi nasema mapambano yaendelee? Asante. Hilo la kwanza. La pili, walimhamisha Lissu kutoka magereza ya Keko bila kutaarifu familia, bila kutaarifu chama chake na bila kumtaarifu mtu mwingine yeyote. Na tulifanya jitihada mpaka leo mimi nilipoongea na uongozi wa juu wa magereza ndio wakatuambia Lissu alipo. Hii nchi sio mali ya kikundi cha watu wachache ambao wamefanya state capture. Hii ni nchi yetu. Tunachodai ni utaratibu wa kisheria. Hata wakina Mandela walipokamatwa wakapelekwa Robben Island na makaburu walitaarifu familia zao kwamba Mandela yuko sehemu fulani, Ahmed Kathrada yuko sehemu fulani, fulani yuko sehemu fulani. Hatutaki vyombo vyetu vya dola vitumike kwa mazingira ambayo ni ya kiuonevu, ya kuvunja sheria, ya kuvunja utaratibu. Kwa tunataka wakati mwingine kama kiongozi wetu yuko mahala fulani, sisi tuna haki ya kujua yuko wapi na hali yake iko vipi, kuepusha speculation, kwa sababu likimpata Lissu jambo baya watakuwa answerable kwa Watanzania, na wasitegemee kwamba itakuwa hivi mambo yalivyo. Wataona kitu ambacho hawajawahi kuona. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tusifikishane huko. Kwa hiyo kwa sasa hatua hiyo iishie hapo. Jambo la pili, ukisoma katiba hii ibara ya 8, na nataka nisome kifungu kwa kifungu ili tufuatane. Inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka kama na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Narudia, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi. Hiyo ni ibara ya 8(1) au A. B, lengo kuu la serikali, hiyo serikali iliyowekwa na wananchi, hiyo serikali iliyopata mamlaka kutoka kwa wananchi, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Ustawi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Katiba ndivyo inavyosema. Sasa niwasomee au nitasoma nikifika hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yoyote kwenye nchi hii kwa mujibu wa katiba hii, at least hii katiba mbovu, Mamlaka yake na madaraka yake yanapaswa kutoka kwenu. Hawa askari mnaowaona, mamlaka yao ni nyie. Rais Samia mamlaka yake yanapaswa kuwa nyie, na lengo la serikali itakuwa ni kuwafanya nyie mstawi. Kustawi ni kuwa na maisha bora, uwe na nyumba nzuri, ulale sehemu nzuri, uwe na kazi ya kufanya upate kipato, na katiba inasema hivi, uwe na maji ya kutumia. Ukisoma sera ya maji ya nchi hii inasema kila mwananchi anapaswa kupata maji ya bomba mita 100 kutoka pale anapoishi, yaani urefu usiozidi kiwanja kimoja cha mpira, uwe na maji ya bomba au kwenye nyumba yako. Kwa katiba inasema lengo la serikali yoyote inayoingia madarakani ni kukufanya wewe ustawi, utibiwe vizuri, ulale pazuri, uwe na kazi, uwe na utembee kwenye barabara nzuri, uendeshe gari, uishi vizuri, ustawi. Na serikali itawajibika kwako. Kuwajibika kwako maana yake wananchi kwa sauti kubwa mkisema tunataka serikali iende kushoto, iende kushoto. Mkisema tunataka serikali iende kulia, iende kulia. Ndivyo katiba inavyosema. Sasa tukijiuliza, serikali ya kina Samia na CCM ya miaka 63 inawajibika kwenu au inawawajibisha nyie? Inawawajibisha nyie. Uongo kweli? Serikali hii inapata mamlaka kwenu au inapata kwa kikundi cha polisi na dola wanaoiba kura? Si ndio? Inakuwaje hazizidi mbili? Tukisema kwa utajiri wa rasilimali, labda kidogo tutazungumza kuhusu Kongo, ndio inaweza kutuzidi rasilimali. Siku za nyuma Rais wa Brazili Lula da Silva alisema Mungu ni Mbrazili, kwamba Mungu ametupendelea sana Brazili, inawezekana Mungu ni Mbrazili. Nikasema huyu hajui anachokisema, inawezekana Mungu ni Mtanzania, kwa sababu sisi ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na mlima mrefu kuliko yote, wa pili duniani. Ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani, Tanganyika. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani. Ni nchi pekee yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi, si wapi, ukiziunganisha pamoja zinazizidi nchi ya Uganda na Rwanda combined, mbuga zetu za wanyama. Na nchi na Ngorongoro iko kwenye maajabu 7 ya dunia, yaani maajabu 7 ya dunia tu Ngorongoro ni miongoni mwake, na wanaita Cradle of the Man, sehemu ambayo inawezekana binadamu wa kwanza kabisa duniani alitokea. Ni nchi ambayo ina bustani ya Mungu. Ukienda pale Kitulo, bustani iliyopandwa na Mungu yenyewe mwenyewe. Unatembea hapo unakuta maua ya kijani, unatembea kilomita 10, unakuta ya njano kilomita 10, meupe kilomita 10, mekundu kilomita, maua ya kila aina, wanaita bustani ya Mungu, iko Tanzania. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine popote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi yenye chuma, ni nchi yenye makaa ya mawe, ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Nzega ni dhahabu, ukienda Bulyanhulu Bukombe ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Chunya ni dhahabu, Singida ni dhahabu, Ruangwa ni dhahabu, kila sehemu ni dhahabu. Nchi hii ni ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na leo nimekuwa naangalia bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, gramu moja ni shilingi 270,000. Yaani ukichukua wembe ukavunja ile gramu moja, ule wembe nusu ndio gramu moja, 270,000. Bwana DJ, rekebisha hivi vitu, usinibuguzi buguzi, nizungumze na wananchi. Sawa sawa baba. Kwa hiyo ni Sisi ni nchi tajiri, tuna ukubwa wa ardhi kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukizichanganya pamoja hazifikii ukubwa wa ardhi tulionao. Wao Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wana kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Tuna bahari. Bahari yetu ina kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga, na tuna nautical mile 200 kuingia ndani ya bahari. Hilo ni eneo la Tanzania. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi ya pili Afrika kwa kuwa na gesi nyingi. Tuna kila kitu cha kutufanya tuishi vizuri. Kwa nini watu wetu ni maskini? Miaka 63 baada ya uhuru wa nchi yetu, katikati ya utajiri watu wetu hawana pa kulala. Nilikuwa Keko, nilikuwa Mwananyamala. Unaangalia nyumba anayoishi Mtanzania, hastahili hata kuishi kuku. Nyumba ina urefu wa hivi, hakuna barabara, mitaro, maji yanaingia ndani. Katikati ya utajiri watu wetu wanaishi vibaya. Watu wanakula vichwa vya kuku na utumbo wa kuku katikati ya utajiri. Watu hawana maji, watu wana elimu ya hovyo, watu wanaishi desperate, hawajui baada ya nusu saa mambo yake yatakuwaje. Kwenye kura tu, katikati ya utajiri. Hii nchi, unasoma takwimu za serikali unajiuliza, hivi tunaongozwa na binadamu wenye akili timamu au? Hebu iko hivi, sisi tunaagiza ngano. Takwimu za serikali za mwaka jana zinasema Tanzania imeagiza ngano ya bilioni 560. Bilioni moja ni milioni 1000. Bilioni 560 kutoka Ukraine na kutoka Saudi Arabia. Saudi Arabia ni jangwa. Wanachukua maji baharini, maji ya bahari yana chumvi, wanayafanyia kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi kwenye yale maji, wananunua udongo kutoka Zimbabwe, wanabeba na ndege, wanaenda wanashusha, wanapanda ngano, wanatuuzia sisi ambayo tuna ardhi ambayo hata mita moja haina jangwa. Vijana wako mtaani wanafanya betting. Unachohitaji, Mwalimu Nyerere alijenga mashamba ya Basotu hapo Manyara ambayo yangeweza kutulisha sisi na kulisha nchi za nje. Unachohitaji ni kuwapa vijana mitaji, kuwapa trekta na uwafundishe kwamba kilimo sio adhabu, kwamba watu matajiri duniani ni wakulima. Uwape mashamba, utengeneze viwanda vya kukoboa hiyo ngano. Ukiwapa trekta kuwapa mitaji, huyu akilima hapa atauza kwenye kiwanda hiki, kiwanda kitaajiri kijana wa Kitanzania. Pesa itatoka kwa mradi hapo Ukonga, itaingia kwa mkulima, mkulima itaingia kiwandani, kiwanda kitanunua kwa huyu mkulima, huyu mkulima atanunua petroli kwa Mtanzania anayeuza dizeli au petroli ili aweke kwenye trekta yake. Yule aliyeuza dizeli atapata pesa, atamwajiri fundi amjengee nyumba, fundi atanunua kitanda kwako, wewe utaagiza ubao, yule atatoa ubao porini, pesa itazunguka miongoni mwetu. Inatolewa pesa hapa, inapelekwa Ukraine kutengeneza ajira. Watu wetu hawana ajira. Hatuna hata kiwanda cha kutengeneza toothpick. Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza matairi ya magari. Mimi nimekuwa babangu na Land Rover yale ya zamani, tunanunua tairi la General Tyres Tanzania. Leo tuna bodaboda kila kona, huna kiwanda cha kutengeneza hata tairi ya bodaboda. Maana hiyo tairi kisha Ukonga hapa, pesa inachukuliwa hapa, inakwenda China Guangzhou kutengeneza ajira, kuagiza tairi kule. Maana yake yule mwenye kiwanda cha China anaajiri Mchina. Kama tungekuwa na kiwanda hapa, Ingetoka Ukonga hapa ikaingia kwenye kiwanda, kiwanda kingekuajiri wewe. Wewe ukipata pesa utajenga nyumba, utamwajiri fundi, fundi atapata pesa atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga, huyu mama ataagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Pesa itazunguka miongoni mwetu, inakwenda China, inakwenda China. Alafu viongozi wasiokuwa na akili wanasimama bungeni wanasema tatizo la ajira ni tatizo la kidunia. Unajiuliza hawa ni watu wenye akili timamu au wamerogwa? Yaani kama wewe unachukua ajira zako unazipeleka nje, unategemeaje kutengeneza ajira? Matokeo yake tumetengeneza vijana wa vyuo vikuu chewa,